Mandora ni hatari kwa kwaya jamani, tumshangilie diwani wetu na yeye hapo. Ni mruka.
Namna hiyo. Namna hiyo.
Baada ya miaka 5 tunafanya nini? Uchaguzi. Kwa hiyo wako wanaodhani uchaguzi huu umeamuliwa na mtu, wala ni wa kikatiba. Ndugu zangu, kwa nini Chama cha Mapinduzi tunaomba kura? Kwa nini Chama cha Mapinduzi tunaona tunastahili kuwaomba? Hatuwaombi kwa sababu tu jina linaitwa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kwa sababu tumefanya kazi. Nani hajui kazi iliyofanywa na CCM? Unajua? Mnajua kazi iliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan? 2020 nilikuja hapa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulikaa hapa kama sikosei. Mando akapiga magoti hapa akiwa anaomba kujengewa zahanati, kituo cha afya, sorry. Imejengwa haijajengwa? Hapo vipi? Mna deni hamna deni? Mna deni eh? La ya kumlipa Mama Samia. Wangapi wanasema tuna deni kwa Mama Samia? 29 tunatiki. 29 Oktoba tunatiki, tunatiki kwa CCM. Ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan hakufanya kazi hiyo tu. Ukienda kwenye shule zetu usiombe, hata muda wa kueleza hamna. Kila ukigeuka ni sekondari. Kweli sio kweli? Nikigeuka huku nyuma kuna sekondari, nikienda hapa mbele kuna sekondari. Hapo vipi? Yaani sijaelekea upande huu kuna sekondari hii, hata nasi anajua kama hamna sekondari bwana, siko. Kwa hiyo ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana. Miradi ya kitaifa usiombe, wote mnajua, mnaangalia television. Sio treni ya umeme, sio kununua ndege, sio kumalizia Ikulu, sio kuongeza barabara za lami. Yaani miradi haielezeki.
Nashukuru sana kwa nafasi hii na niungane na viongozi wa dini waliotangulia kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya uzima na uhai na kukutana siku hii ya leo mahali hapa. Ndugu wananchi na ndugu viongozi mlioko hapa, sote tunajua ni mwaka wa uchaguzi kama ambavyo wenzangu wamesema. Miaka 5 iliyopita tulisimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Miradi iliyotajwa hapa, mradi wa kituo cha afya, gari la kubebea wagonjwa, umeme kwenye vijiji vyetu na vitongoji vyetu, miradi ya shule iliyosemwa, yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi iliyofanyika ni kazi kubwa. Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea halmashauri hii ya Babati vijijini kwa mara ya kwanza haija kutokea bilioni 244.97. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Fedha hizi zimejenga vituo vya afya, fedha hizi zimejenga shule za sekondari, fedha hizi zimeongeza vifaa tiba pamoja na dawa, fedha hizi zimejenga mabarabara na madaraja na makalvati, fedha hizi zimesambaza umeme kwenye vitongoji vyetu, fedha hizi zimeajiri na walimu. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan tunayemwombea kura kwa ajili ya miaka 5 ijayo. Ndugu wananchi na ndugu viongozi mlioko hapa, kwa miaka 5 ijayo Chama cha Mapinduzi kimeelekeza serikali itekeleze mambo mbalimbali. Imeingia mkataba na wananchi kupitia ilani ya uchaguzi. Hii ndio ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030. Hii imeandikwa mkoa wa Manyara. Viongozi wetu wa chama ngazi ya mkoa Wametuorodhesha kwenye ile ilani kuu ya taifa. Humu ndani kuna miradi yote ya mkoa wa Manyara. Humu ndani kuna miradi yote ya halmashauri ya Babati vijijini, kwa maana jimbo letu. Humu ndani kuna miradi ya kata ya Bashnet, humu ndani kuna miradi ya kata ya Kameyu, humu ndani kuna miradi ya kata ya Madunga, humu ndani kuna miradi ya kata ya Nar, miradi ya kata ya Secheda pamoja na miradi ya kata ya Ufana. Kwa ndugu zangu, umeme kwenye vitongoji uko humu ndani. Mradi mkubwa wa Ziwa Madunga umo humu ndani. Kusambaza maji safi na salama ukanda wote wa juu uko humu ndani. Ujenzi wa madarasa na maabara umo humu ndani. Ujenzi wa barabara zetu na makalvati uko humu ndani. Kazi yetu iliyobaki ni kuchagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Miaka 5 iliyopita tuliahidi tukatekeleza.